Mimi kwa majina ni Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Na leo tulikuwa na maombi huko AA, mumeona Raila Junior. Mr. Speaker, mada ya kwanza ni ya Kalonzo Omugendi Musyoka. Mimi nataka niongee na wajamii wetu kutoka hapa tu karibu hapa. Ndesevia, ndesevia. Kalonzo, uko na chance vizuri ndugu yangu. Kila mtu Kenya hii anajua ulisimama na Raila Amolo Odinga miaka 15. Na sijui ndugu yangu pesa ndio hauna ama ni nini? Wewe unatoka huko Kambani unakujanga unapenda hii kanisa moja yenye iko hapa. Ukishaomba unarudi nyumbani. Pesa pia utowi. Unaona? Saa hii wanaume wanang'ang'ana kutafuta vile watakuwa president. Wewe umekaa unaomba hii kanisa moja, alafu unaenda mlima kuomba, na mlima unajua Gachagua ako huko. Unaona? Mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka, kama huwezi beba mkono, beba mkono ndugu yangu. Hakuna haja. Wewe umekubaliwa kuingia Kisumu, umekubaliwa kuenda wapi? Paka Kisii, paka Western. Na wewe siasa unapiga tu hapa na hii kanisa moja yenye iko hapa. Mimi nataka kuambia Wakamba wenye wako hapa, kanisa ya Manyuru wanasema r, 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 d d.
Kanisa ya Manyuru.
Ha? Mimi nataka kuongea na Kalonzo Mugendi Musyoka. Sisi tumekupenda kwa sababu wewe ndio ulileta ng'ombe 100 huko Poda. Matiang'i alikuja na basa tu, unaona, wewe ulikuja na ng'ombe. Na sasa kama utaki president, sema sema. Sahii wanaume wametoka, Sifuna ametoka, unaona. Pia huyu jamaa mwenye anatoka huyu mlima pia amesharudi, ametoka. Sisi huko Luo Nyanza pia tuko na ndume anaitwa party leader wa ODM, team leader wananchi James Baba Aggrey Orengo. Hapa Nairobi Western pia watu wametoka, na wewe hutaki kutoka. Wabunge wako wanalia, wewe umekataa kutengeneza rali. Sasa tarehe 31 tunakuja Machakos, tunakuja Machakos. Unajua siasa, unapiga siasa kuliko yani, unapiga siasa unaangalia ground ground. Kalonzo, mimi nakupea wiki 2 kama utatengeneza rali yako yenye uko peke yako na ubunge wako hapa Nairobi, hakuna mahali unaenda. Ni uongo ama ni kweli? Uongo ama ni kweli? Kalonzo anataka tu kudandia koti ya Gachagua, na wewe unajua Gachagua alipichiwa, alimpichiwa. Ha? Gachagua alitolewa nje, atasimama 2032. Saa hii akisimama ataletewa hizi vitu za kuweka kura ndani. Gachagua hayuko kwa nini, kwa ballot. Akisimama ni mbio. Unaona hiyo maneno? Unaona hiyo maneno? Sasa Kalonzo, wewe utuambie kama unataka urais ama utaki. Tumechoka kuona hizi vipindi yako, hizi kipindi kila siku. Nataka utembee Kenya. Sisi tunatembea hata jana si mumeona ORENGO alikuwa Busia peke yake, leo alikuwa Kajuluko kutafuta kura yake. Unaona, Kalonzo naye anaenda kuomba mlimani na mlima wanakuambia tu wanakupenda na kuna sasa chunga. Hata hao watu wa mlima tuko naye kwa leader kwa opposition, lakini tunawaangalia tu na nini hivi, kwa sababu hao watu sio wazuri. Nikienda kwa hii mambo, hii mada ya rais, niliwaambia imefika mpaka serikali kulipa maskari ni shida. Mimi naambia rais, tunaona maisha yako iko hatarini. Hakuna vile mtu atatoka huko chini na anakuja na Biblia na haga rais hivi, na rais anatembea na mabodyguard karibu 80. Rais, wewe unachukua bodyguard huko tu wakale peke yake, na wakale hawananga nguvu. Mix, weka Mluya amekula ugali, weka Jaluo amekamata ugali, na watu wa Ukambani hao wanasema ndesabio ndesabio kwa gari. Unaona hiyo maneno? Rais, mimi naona mimi ukienda hivi, kwa sababu sisi kama timu Linda Wananchi tunataka mwenye tuna compete na yeye, na wewe usipochunga sioni kama utafika Disemba, kwa sababu masecurity wako wamekuacha tu, wanaangalia tu watu kazi yao, badala wa kuangalie wanaangalia furumanya mali wameenda kuomba. Mimi hiyo kitu imefanya niko na huzuni sana. Saa hii rais maisha yake iko na ulinyang'anya ORENGO askari, badala uchunge hao maaskari Wakulinde au maskari umeweka kwa nyumba, wewe unatembea na wakale peke yao, na wewe unajua wakale wako tu na nafasi kukimbia, hawana nguvu. Mr. Speaker, mimi naambia Ruto, tunataka ulindwe ndio tukushinde vizuri. Uliona pale KU wanaume wanasema one term, ukienda Western watu wanasema one term. Kwa kina Kalonzo, hata Kalonzo hataki kukuwa na sisi Wakamba one term, alafu mtu anasimama hapa ati two term, two term. Kichwa yako ni mzuri, kichwa yako ni mzuri. Angalia vile wanaume wametoka kazini, wako tu namna hii, na pesa amepewa 400 na amelipa nayo gari fare yote, pesa imeisha. Unaona? Na mimi nasema nikimalizia, watu wanasema ati oh, watu wa mlima ndio walienda maandamano. Hiyo ni uongo kubwa sana. Magari za kubeba Mluya na Mjaluo kupeleka nyumbani ushagoni, magari za kina nani? Wakikuyu ndio wako na hizo magari. Climax ni Anne Waiguru. Climax ni Anne Waiguru. Unaona? Na Climax karibu 500 inabeba tu Wajaluo wakipeleka Western. Na saa hii hao Wakikuyu ndio watakula pesa yetu, kwa sababu saa hii kuenda Kisumu ni 2000, kuenda huko Nyabwere home ni 1800. Pesa inaingia kwa Waiguru direct. Alafu nyinyi mnasema ati tunawachia Wakikuyu ndio waende maandamano na hao ndio wana benefit. Bwana, tutaenda maandamano bwana, tutaenda maandamano. Asante sana Mr. Speaker.
Sawa, asante sana.